Rahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, mimi wako Zamyl Alfarshi, tukiwa eneo ya Amerika hapa kijiweni kwa bodaboda hapa. Leo mada ni ile FADHAKIR, masuala ya ndoa, na tunao bodaboda hapa ni vijana, watatueleza waliooa chanzo nini mpaka ikawasukuma kuoa na hadi sasa hivi kwenye ndoa, na wanaonaje hiyo ndoa au wako vipi katika ndoa, ni miaka mingapi wako ndoa, na wale ambao hawajaoa pia tutawauliza ni kwa sababu gani hawajaoa. Je, wana mpango wa kando, wana videmudemu, na kwa nini wasiwaoe hao videmu wakawa wake kabisa? Tuungane nami katika kipindi chako ya FADHAKIR na masuala ya ndoa mitaani. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ruben Wafula.
Ruben Wafula. Umeoa?
Nimeoa.
Wake wangapi?
Niko na mke mmoja.
Mke mmoja.
Eh.
Una miaka mingapi katika ndoa?
Niko na miaka 12 sasa.
Miaka 12.
Eh.
Watoto wangapi?
Wanne.
Vipi, ni kitu gani kilikusukuma mpaka ukaoa?
Chenye ilinifanya nikaoa, maisha yangu haikuwa mzuri sana nyumbani. Pale mzee nikikuja, wewe usijaribu.
Ehe.
Pale nyumbani kitu ya kwanza mzee alikuwa sana ni mtu wa kuonjaonja zile vitu zao.
Ehe.
Kwa hivyo akikuja pale ni kelele, kufukuza mama kidogo. Hata mimi nimelelewa ujombani.
Umelelewa nyumbani.
Licha la kuwa nililelewa ujombani, nilirudi nyumbani nikapata mpenzi kutoka Bunyala, kaamua wacha nioe.
Ehe. Lakini wewe na mpenzi wako kabla kuoana mlipatana patana wapi?
Mahali tulipatana mara ya kwanza ilikuwa baharini pale Budalangi.
Sio jini huyo.
Si jini huyo, mtoto wa kike, mtoto wa kike huyo.
Ni binadamu. Ulivyompata, je, ulitumia process gani mpaka kumuoa?
Procedure yenye nilitumia nilimkatia, tukaanza kudate.
Ehe.
Huyo rafiki wangu tu wa kwanza ndio nikaoa, mpaka na leo ndio bado niko na yeye.
Ukamuoa yeye. Na bado hamna uwezo wa kuachana. Je, unawashauri nini wale ambao hawajaoa?
Tafadhali kuoa ni kitu ya muhimu zaidi, kitu ya muhimu zaidi.
Ni pengine kitu gani hasa unafaidika katika ndoa?
Kitu chenye nafaidika kwenye ndoa, maslahi ya watoto tunasaidiana wawili, ambacho nikitoa huku kwa barabara kidogo, mama pia amepata, tunaleta mezani. Kwa hivyo nina furaha kubwa sana kuwa na mwanamke.
Asante sana. Na nani ambaye mwingine anaweza zungumza hapa? Mambo vipi?
Ni salama sana ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Rashid.
Samuel?
Rashid.
Wewe ni Muislamu?
Naam.
Muislamu wa wapi?
Nimeslimishwa katika msikiti wa Kisumu.
Aha.
Punde tu nilipotokea katika dini ya Ukristo, alafu nami nikajiunga na dini ya Uislamu.
Aha. Aha. Sasa hivi una miaka mingapi katika Uislamu?
Sasa hivi niko na miaka 3 katika Uislamu.
Miaka 3 katika Uislamu.
Naam.
Je, ulivyosilimu uliambiwa useme neno gani?
Katika dini ya Uislamu kila wakati huongea mambo ya ukweli.
Mambo ya ukweli.
Naam.
Ulivyosilimu kuna maneno uliambiwa uyatamke. Unakumbuka maneno?
Nakumbuka.
Maneno gani?
Naam, niliambiwa maneno ya
Maneno ya Kiarabu nakumbuka yale?
na ashhadu
Ashhadu. Ehe.
ala sahi nimesahau ndugu yangu, lakini naomba unielewe.
Umesahau. Tunaweza rudia tena sasa hivi.
Naomba tu uruke kwa swali lingine, lakini kulingana na jinsi ilivyo.
Vipi, umeoa?
Naam, nimeoa.
Wake wangapi?
Niko na mke mmoja.
Mchepuko wangapi?
Ni Mjaluo anatoka kisehemu za Kisumu.
Mchepuko nao wangapi?
Mmoja tu. Kwa saizi sina, kwa sababu sina hela na hiyo uwezo sina, na tena hiyo wakati sina.
Nauliza mchepuko nao wangapi? Mke unaye mmoja, michepuko
Mchepuko sina, kwa hakika sina.
una. Na una muda gani katika ndoa yako mpaka sasa hivi?
Katika ndoa saizi niko na miaka 9 katika ndoa.
Miaka 9.
Naam.
Watoto wangapi?
Niko na watoto wanne.
Watoto wanne.
Naam.
Miaka 9.
Naam.
Wewe ni mvivu nini?
Sasa kulingana na hali pia na uchumi wa serikali yetu ya Kenya siku hizi jinsi ilivyo, inabidi sasa ujipange kadri ya uwezo wako.
Aha. Vipi wewe na mwenza wako mlipatana patana wapi mpaka mkaoana?
Naam. Naam, kulingana na hiyo wakati mimi nilikuwa mwendeshaji wa pikipiki katika maeneo ya Kisumu.
Naam. Naam.
Yeye alikuwa anafanya katika M-Pesa, na katika hiyo M-Pesa alikuwa anauza tena, kando yeye alikuwa anauza manguo na viatu.
Ndio.
Hapo hivyo tulikuwa tuchumbiana, tukazoeana, akanizoea nikamzoea. Hapo hivyo ndo tukachukuana kama mume na mke.
Kwa hiyo mliishi kabla ya kuoana au mlioana ndio mkaishi?
Tulioana ndo tukaishi.
Aha. Pengine vigezo mliochukua mpaka mkaoana, je, wazazi ilikuwaje kuwaje hapo?
Naam, havikuwa rahisi kwa sababu yeye naye kulingana yeye pia alikuwa na maadili kulingana kutoka kwake kwa wazazi. Ilinigharimu sana, ilibidi niende kwa wazazi nikajisalimishe, mimi so and so Wakanifahamu pia mimi nikawafahamu. Alafu sasa ndio kisha baadaye nikamchukua sasa ndio akawa mke wangu ambaye naishi naye kwa sasa.
Aha. Na Mungu unawashauri vipi wale ambao kwamba hawajaoa?
Na washauri wale ambao hawajaoa wazingatie kwa kulingana na jambo la ndoa ni jambo la muhimu sana ambapo liko na faida yake.
Wewe mpaka sasa hivi umepata faida gani katika ndoa?
Katika faida ya ndoa, kulingana na mimi, jinsi ambavyo nikijieleza mimi, nitaenda nitapata chakula kimeandaliwa, maji nitapata yamechota.
Naam.
Huenda kuna mdudu ambaye anaweza kugwara katika mwili wako hivi, dudu manyoa, unaweza pata ya kwamba mke ameangalia, utalala mahali pasafi na utafaidika.
Ndio.
Hiyo ndio faida za mke.
Asante sana.
Naam.
Pia tuongee na wale ambao kwamba sasa hawajaoa, hawana wake. Wako wapi wale ambaye tunaye mtu hapa wa mkopa hapa. Pengine tunaweza kukopeshwa simu hapa. Mambo vipi?
Asante sana, asante mwenzangu. Baada saizi nzuri sana.
Habari yako? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Godfrey Otieno Okudu.
Godfrey Otieno.
Okudu.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mkaji wa hapa mbele hapa Bukesa.
Umeoa?
Nimeoa, lakini sasa ni ile familia ikuja ikachangamuka kidogo ikatoka.
Kwa nini ikatoka? Chanzo kwa sababu gani ikatoka? Na wengine wana miaka 9, wengine miaka karibu 5 kwenye ndoa.
Nila alikula fea yangu,
Alikula?
alikula fea yangu,
Alikuwa ni mke, alikuwa ni girlfriend?
alikuwa mke wangu.
Mke wako mlioana.
Eh, tulioana lakini yeye alikuja kula pesa yangu.
Alikuja pesa yako vipi?
Nile tu nile siwezi kuambia, siwezi ongea mengi, nile kulingana ni ile
Maisha.
hali ya maisha ndugu yangu.
Sawa, asante sana. Pengine tuongee na mwingine.
Kiteso huko Kiteso, nilikuwa naomba tafadhali tu watafute mwanamke mwingine tu tafadhali niweze kuishi na yeye tafadhali.
Sasa kama huyu alikushinda akakimbia, huyu mwingine je, itakuwaje?
Ah, nile tu mimi nitachangamka na yeye sasa, nitafutie tena mke mwingine bwana.
Nafikiri wameweza kusikia wanawake ambao kwamba wakiteso na kijana wetu hapa anafanya kazi ya mkopo, nafikiri anatafuta mke, na kama kuna yote anatuzama basi mtafute kijana wetu hapa anaitwa Godfrey Okudu.
Godfrey Otieno Okudu.
Asante sana. Nani ambaye kwamba mwingine tunazungumza naye hapa ambaye hajaoa na tuambie? Kuna kijana hapa, kuna kijana. Mambo vipi?
Mambo salama kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Demakufu mwenyewe moja kutoka Merkwai.
Amerika. Unafanya shughuli gani?
Nafanya shughuli ya bodaboda mimi.
Unapata kipato gani kwa mwezi?
Sio kwa mwezi napata kwa kipato kila siku huwa naweka 500.
500. Umeoa?
Sijaoa bado.
Kwa nini hujaoa na kila siku unaingiza 500?
Nikashida kanafanya sijaoa.
Shida gani hiyo?
Kashida kwa wapenzi na shida ya kupata shughuli hiyo.
Wapenzi? Shida ya wapenzi.
Sio shida ya wapenzi, shida ya kipato yangu ni kidogo.
500 kwa siku unaweka na kipato ni kidogo.
500 nikipata kama 500 hako hivyo, niko na madeni mingi nalipa.
Ndio. Aha. Hauna mchepuko, hauna girlfriend?
Girlfriend wako lakini sasa wanakula kidogo kidogo napata wanamimina yote.
Sasa hauoni hauo girlfriend anakula nyingi kushinda mke. Mke ukimpa 500 asubuhi inatosha.
Haiwezi mtosha. Nikimpa 500 asubuhi haimtoshi.
Sasa girlfriend atumia pesa ngapi kwa siku?
Girlfriend niko nao wengi. Niko nao wengi wanakula.
Ma girlfriend unao wengi?
Wengi kibao sana.
Kama wangapi?
Karibu 15.
Na utaoa nani katika hao 15?
Ni mmoja tu.
Mmoja.
Mmoja tu.
Kwa nini usioe wote?
Sio, mapato yao ni kidogo.
Sasa kama umeweza kuamudu 15 kwa ambaye kipato ni kidogo, mbona usioe wote mapato ikatimia?
Nikioa wote mambo itakuwa mbaya.
Mambo kivipi?
Nitakuwa ndaingia alikuwa Alshababu.
Kwa sababu gani ukiwaoa wote kipato kitakuwa kibaya na sasa hivi kipato ni kizuri?
Sasa hizi kipato sio kizuri, bado kipato hakijakuwa mzuri.
Na utaoa lini?
Nitaoa wakati muda ikifika, nitaoa.
Sawa, asante sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, bado tuko hapa Amerikwai na kijiwe cha bodaboda, sijui kinaitwaje kijiwe chenu hapa?
Amerikwai.
Kijiwe cha Amerikwai bodaboda hapa. Mpenzi mtazamaji, ukiwa maeneo ya Teso huku na unataka bodaboda mwaminifu kabisa akufikishe sehemu yoyote ya Busia hapa, unatakiwa ufike sehemu hii ya Amerikwai. Kijiwe hipo bodaboda. Kamera, hebu piga kamera pale stage ionekane. Ni stage ambayo kwamba iko vizuri kabisa na mabati vizuri pale na sehemu ya pool na vijana hawa, pikipiki ni safi, pikipiki ukiziangalia hamna pikipiki mzee hapa. Pikipiki zote ni mpya na pikipiki hizi wa bodaboda hawa ni waaminifu kabisa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, bodaboda hapa wengi ni hawajaoa na tukiangalia idadi yao, lakini tunaomba kwa wale wanawake ambao kwamba hawajaolewa muweze kufika hapa. Bodaboda ni kazi na ina pesa mingi. Pia tumsikize kijana hapa. Naam.
Naam.
Nikiongezea ya kwamba katika serikali yetu kuu ya Kenya tunaomba pia wajali maslahi ya vijana wa Kenya, wasiwaje kuwadhalilisha ya kwamba wajiingize katika uovu potovu na ambapo wako jinsi yao ya kutafuta riziki yao mwafaka, waweze kufaidika katika riziki yao, waweze kuwarahisisha katika mafuta, sitima na mambo mengine ya maisha ya msingi ambao wanaweza kujinufaisha katika maisha yao.
Asante sana.
Naam, tunaomba serikali yetu ya Kenya kuu iweze kuwajibika katika lengo hii kwa bodaboda wote kwa ujumla wa Kenya. Ni hayo tu ndugu yangu.
Asante sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ningependa kabisa tumuone chairman hapa wa kijiwe hiki kwanza. Mambo vipi?
Mambo poa, mzima kabisa.
Mzima? Kweli wewe ni chairman na kuona ulivyo ni chairman kweli.
Kitabu mbaya sana, nina kitabu ya chama ni mbaya sana.
Una miaka mingapi katika uchama?
Mimi niko na miaka kama 8 hivi, kama niko chairman kwa hivi vijana hapa.
Asante. Pengine changamoto ya stage yenu hapa Amerika, changamoto pia changamoto gani?
Changamoto yetu ya stage hapa ni moja, wateja wamekuwa wadogo na pikipiki zimekuwa mingi. Vijana wangu wako na pikipiki mingi na wateja ni wachache. Hiyo ni changamoto tuko nayo. Alafu ya pili, tuko na changamoto ya mafuta. Mafuta ni kidogo, huwezi fanya ukiweka ya 200 huwezi kurudisha hiyo 200 yenye umemwaga.
Ndio.
Sasa hiyo ndio changamoto tuko nayo. Na pikipiki ni mingi, pikipiki ni mingi, wateja ni wachache. Sasa tunaomba, hiyo ndio changamoto tuko nayo. Lakini matajiri wetu hawaelewi. Vijana wanalia, kazi imekuwa ngumu, lakini matajiri wanataka mapato yao kila siku. Lakini kazi pia hakuna. Matajiri wetu, naomba matajiri wetu pia tuelewe kazi iko chini, watuelewe. Vile serikali pia ndio imetufinya mafuta, kila kitu wamepandisha, hatuelewi tutaenda wapi. Sasa watu wenye wametuandika kazi ya kama bodaboda, madereva kama sisi hivi, wadosi wetu pia tuoneko huruma, wajue tukawapatia kidogo pia waelewe, kushinda kutunyang'anya pikipiki. Kila saa tunatunyang'anya pikipiki, tumepeleka pesa kidogo. Waeleweko pia kazi imekuwa kidogo, mafuta pia imepandisha, wateja wamekuwa wachache. Sasa tuna kitu kingine. Kama mimi chairman nimesema kazi yetu ya boda imerudi chini sana.
Na pia vipi bodaboda wako wengi hawajaoa? Hiyo swala vipi kama chairman?
Hawa vijana kushinda kuoa wako na shida moja.
Majukumu ya kwa
Sasa majukumu ni mingi. Kwanza wengi vijana wangu hapa wengi wanaishi kwa rent.
Ndio.
Wamerendisha. Isitoshe hakuna kijana wangu hapa ako na pikipiki hapa, pikipiki zote wamekomboa.
Vijana wanahangaika, vijana
Asante.
Alafu ya tatu sasa majukumu pia imekuwa ngumu.
wasanda, wana basanda.
Kijana anaona alipe mdosi, apate yake majukumu yake pia kidogo ya kukula, pesa haitoshi, anaona ngumu kuhangaisha watoto wa watu kwa kuoa.
Ndio. Asante. Asante sana.
Anaweza zunguka mzima anapata shilingi 200.
Sasa hiyo naomba tuangalie hapo juu vijana wangu kuoa imekuwa ngumu kwa sababu mapato ni ngumu.
Ndio.
Majukumu yamekuwa katika viongozi wetu wakuu.
Majukumu imekuwa ngumu.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tukiwa kwenye stage ya Amerika hapa na tukiwa na chama akielezea kwamba maisha yamekuwa magumu, mafuta yamepanda. Serikali ya Kenya tunawaomba kidogo muangalie vijana kama hawa ili uhalifu uweze kupungua, na pia vijana wakisema kwamba wameshindwa kuoa kwa sababu maisha yamekuwa juu kabisa, na Mungu tunawaombea ili maisha yawe mepesi na Mwenyezi Mungu awajalie maisha yaweze kuwaoa. Ni mimi wako Zamyl katika kipindi chako pendwa Nuru ya Imani.